وصحابته الغر الميامين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ndugu zangu katika Uislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulipeana ahadi na tukahimizana kwamba leo siku ya Jumatano kwa taufiki ya Allah tutapata mgeni mwanawazuoni katika nyumba hii miongoni mwa nyumba zake Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, kupata neema za mgeni ambaye ameletwa na Mwenyezi Mungu kwetu ili atufikishie kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuwafikisha kukifikisha kwetu, na sisi tutakaofikishiwa tuwe na azma, tuwe na nia, tuwe na malengo. Tumekuwa tukiwazungumza siku zote, falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallau ila qaumihim mundhirin qalu inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Ndugu zangu, siwezi kusema mengi sana, lakini tukitoka hapa tuondoke kama walivyoondoka wale majini, kwamba imani ilipatikana baada ya kuyasikia walioyasikia, na wakatoka pale wakawa walinganiaji. Insha Allah, na sisi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tukitoka hapa tuondoke na imani imepanda zaidi, lakini vile vile kile tulichokipata kutoka katika darsa hii itakayoanza hivi sasa, na sisi tutawafikishia wenzetu, tuambie ya qaumana ajibu dai Allah. Kwa hivyo inshallah, baada ya maelezo hayo mafupi, naomba tuwe wasikilizaji wazuri wenye kutadabbar na kutafakar na kuzingatia, ili inshallah tufaidike. Mgeni wetu anaitwa Al-Habib Al-Sheikh Al-Mubarak Ibn Ahmad. Naam, Sheikh Mubarak Ibn Ahmad, tafadhal mashkura. Waislamu wana hamu ya kusikiliza na kufaidika na kheri ambazo umekusudia kuwafikishia. Kwa hivyo tafadhal mashkura. Asante sana. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil mashariqi wal magharib. Khalaqal insana min tinin lazib. Thumma ja'alahu nutfatan bayna as-sulbi wat tara'ib. Thumma talattafa bihi fanawwa'a lahu al-mata'ima wal masharib. حمله في البر على الدواب وفي البحر على القوارب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ما من مؤمن إلا ويعلم أن الإيمان به حق واجب. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. سل الرجال، سل الرجال وسل عنه هل عابه في الشيء عائب. سل السيوف سل الرماح هل حملها مثله محارب. وسل صناديد قريش عن طليب بدر من الصادق ومن الكاذب. وسل سراقة عن قوائم حصانه كيف ساخت في الأرض حتى المناكب. وسل أم معبد من سقاها اللبن والشاة مجهضة وعازب.
Salli wa sallim ala.
وسل السماوات العلى هل وطأها مثله راجل أو راكب. وسل الأمين جبريل لماذا توقف ومن الحاجب. وسل السدرة المنتهى عن كأس المحبة من الساقي ومن الشارب. وسل العشاق عن عشقهم لرسول الله والناس فيما يعشقون مذاهب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، صل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. وبعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujumuisha katika nyumba miongoni mwa nyumba zake, tukiwa sote tupo chini ya madhalla ama mwavuli wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tumekusanywa na ukhuwa fil Islam na alhubbu fillah, na kama wanavyosema maulama, al-ukhuwatu fillahi shajaratun la tuqasu bituliha walakin tuqasu bi'umqi judhuriha tusqa bima'i tazawur. Undugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mti. Mti kama huu la tuqasu bituliha, haupimwi kwa urefu wake, bal tuqasu biumqi judhuriha, hupimwa kwa kukita mizizi yake. Tusqa bima'i tazawuri, hunywishwa maji ya kutembeleana. Kwa kila watu wanapotembeleana na mti kama huu wa al-ukhuwatu fillah hupata nguvu, huzidi kukita mizizi yake. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidishe ukhuwa kati yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba kama alivyotujumuisha katika nyumba hii yake, atujumuishe katika Al-Firdaus Al-A'la pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, innahu waliyu dhalik wal qadiru alayhi. Ahibati fillah, ndugu zangu wapenzi wa Islam, nahnu ummat Iqra, sisi ni umma wa Iqra. Aya ya kwanza aliyoiteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, sote twajua ilikuwa ni Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Sisi ni umma wa Iqra, pamoja na masikitiko makubwa kwa sisi la naqra, hatusomi. Sisi ni umma wa kusoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim amezungumzia maelfu ya mambo. Kuna tauhidi ndani yake, kuna ibadat, kuna muamalat, kuna akhlaq, kuna mambo kadhaa kadhaa. Lakini kuna hikma gani aya ya kwanza inateremka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tusome? Kwa nini aya ya kwanza isizungumzie tauhidi? Kwa nini aya ya kwanza isizungumzie ibada? Kwa nini aya ya kwanza isizungumzie akhlaq? Kwa nini aya ya kwanza isizungumzie lengine lolote katika masaili ya sheria ambayo kwamba ni mingi, yanafika 1,184,000 kama wanavyotaja maulama? Kwa nini la kwanza linakuja ni Iqra? Kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa ishara kwa kuwa kwa kupitia Iqra ndo tutaweza kuyajua yote hayo mengine. Huwezi kujua tauhidi bila kupitia kwenye Iqra. Huwezi kujua tauhidi bila ya kusoma. Huwezi kujua ibada zako bila ya kusoma. Huwezi kujua miamala bila ya kusoma. Huwezi kujua akhlaqi bila ya kusoma. Kwa hivyo chochote kile huwezi kukijua na kukifanya kwa itikani mpaka upitie katika nini? Katika kusoma. Na ndo maana sheria ya Kiislamu ikalipa umuhimu mkubwa sana sana swala la elimu. Na ukisoma Al-Qur'an Al-Karim utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akilitaja neno elimu Pamoja na mushtakati zake, alima, yaalamu, yaalamuna, ilma na zinginezo, linakaririka katika Al-Qur'an Al-Karim mara 779. Mara 779 linakaririka neno elimu, si idadi ya kawaida. In dalla ala shay'in fa innama yadullu ala makanati al-ilmi fi shari'ati al-islamiyya. Ikijulisha jambo basi inajulisha utukufu na fadhila ya elimu katika sharia. Mara 779. Ukija katika aya ambazo kwamba zimezungumzia elimu ni aya 860 katika Al-Qur'an Al-Karim zinazungumzia elimu, aya nyingi, ambapo ayatul ahkam, aya zilizozungumzia ahkami za kifikihi katika Qur'ani ni aya 110 peke yake. Lakini angalia aya zilizozungumzia ahkami zote, yani swala, saumu, zaka, haji na mengineyo, zipo ahkami zote katika aya 110 peke yake. Lakini aya zinazozungumzia elimu ni aya 860, mara 8 zilizozungumzia ahkam. Hii ni kuonesha umuhimu wa nini? Wa elimu. Kwa hizo ahkam huwezi kuzijua mpaka upitie kwenye nini? Na ndio maana ukirudi vile vile katika Al-Qur'an Al-Karim, ukiwasome mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata Mwenyezi Mungu anawasifu kwa sifa ya elimu. Wa'allama Adam al-asmaa kullaha, alimfundisha Adam, allama elimu. Walutan atainahu hukman wa ilma fafahamnaha Sulaimana wa kullan ataina hukman wa ilma walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wa'allamaka ma lam takun ta'lam. Utaona kila anapozungumzwa mitumi katika mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anazungumzwa kwa jambo gani? Kwa jambo la elimu ama kwa sifa ya elimu. Na ndo maana maulama wakawa ni warathatul anbiya, wenye kurithi manabii kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, maulama ndio wenye kurithi manabii. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinara wala dirhama, manabii hawakurithisha dinari wala dirham. Walichokirithisha manabii ni nini? Ni alilma. Na ndo naona anapokufa mwanazuoni, anapokufa alim katika maulama, basi mji hutingishika. Alipokufa Ubay ibn Ka'b, sahaba katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ambaye kwamba alipata shahada kubwa kutoka kwa Mtume, Mtume akasema wa aqra'ukum Ubay, anayejua kuisoma Qur'ani zaidi yenu ni Ubay. Alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana Ubay ibn Ka'b. Alipokufa Madina ilitingishika, mpaka anakuja mgeni ambaye kwamba haishi Madina siku hiyo, anaona Madina haiko kawaida, anauliza kuna nini? Anaambiwa mata al-yawm sayyidul muslimina Ubay, amekufa leo bwana wa Waislamu Ubay. Ndipo pale nakuja katika khabar la mautu qabilatin ahwanu inda Allahi min mauti alim, kufa kabila zima ni wepesi kwa Mwenyezi Mungu kuliko kufa alim, kwa sababu alim aweza kuhuisha makabila kadhaa, sio kabila moja peke yake. Alim ana kazi kubwa na dauri kubwa anayoifanya katika nini? Katika jamii. Kwa hivyo sisi ni umma wa Iqra, na katika al-usuru al-mutaqaddima, katika zama zilizopita tulikuwa tunaongoza katika kila elimu, kwa sababu tulifuata wasia wa Mwenyezi Mungu na amri ya Mwenyezi Mungu ya kusoma, na tulikuwa tumevama katika bahari ya kila fani, sio katika elimu za sheria peke yake, yani sio katika fikihi na hadithi na tafsiri peke yake, la, bali hata katika hizi elimu ambazo kwamba ni elimu za maisha. Wengine wanaziita elimu za kidunia, lakini hakuna elimu ya kidunia, tunaiita elimu ya kimaisha, kwa sababu elimu zote ni elimu za kidini. Dini imesisitiza elimu zote ni elimu, isipokuwa hizi ni za kisheria zinafungamana na ibada, na hizi ni za kimaisha zinafungamana na kuendeleza maisha yetu, lakini zote ni nini? Zote ni ilmu. Naam, elimu ya sheria ina daraja ya juu zaidi kwa sababu inafungamana na maneno ya Mungu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama.
Lakini na zile zingine pia ni ulum na zina daraja yake. Ukiangalia katika elimu ya sheria, sina haja ya kutoa mifano kwa sababu tunajua namna gani tulivyokuwa na maulama wakubwa wakubwa upande huo. Lakini njoo huku katika al-ulumul hayatiya, hizi elimu za kimaisha ambazo kwamba kwa leo hatuna. Ziko wapi? Wako wapi maulama katika fani mbalimbali? Leo tuko katika asru teknolojia, leo tuko katika zama za teknolojia, watu wanatengeza kila siku vifaa hivi vinatengezwa, lakini nani? Ni sisi ama ni wengine? Sisi tunasikitisha, hata vifaa vidogo tunashindwa kutengeza. Kwa nini? Jiulize hapo sasa, kwa nini? Nani msingi wa hii hadhara? Wale wasomi wenyewe wa Europe wanasema lau si elimu na hadhara iliyotoka Baghdadi na Shami na Kahira kwa kupitia Waislamu, tusingekuwa katika takadum na maendeleo ya kielimu ambayo kwamba tuko ndani yake leo. Yani asli yote imekuja kutoka kwa maulama wa Kiislamu. Wao ndo walikuwa wanashika bendera katika kila elimu. Lakini tunapowacha na Mwenyezi Mungu hutupokonya, wa tilkal ayyamu nudawiluha baina nnas. Hii ndio sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maumbile. Ukikitilia kitu muhimu Mwenyezi Mungu atakupa, atakufungulia milango yake, na ukikiacha basi kitaondolewa kwako, apewe mwingine. Kwa hivyo walitia bidii katika ulumu wale, na ndio maana utapata ukiangalia katika lugha ya Kiingereza, katika lugha ya Kiingereza kuna maneno zaidi ya 3000 ambayo kwamba asili yake ni lugha ya Kiarabu. Ili ujue namna gani hawa mabwana wa kutoka Europe na Amerika waliathirika na ulumu za Waislamu. Maneno zaidi ya 3000 katika lugha ya Kiingereza yamekusanywa na baadhi ya wasomi katika kitabu wakakiita Arabic Words in English, maneno ya Kiarabu katika Kiingereza. Ukiangalia neno laimun kwa mfano, asili yake ukija katika Kizungu utalipata ni hilo hilo lemon. Ukiangalia sugar asili yake ni sukar. Tarif asili yake ni taarifa. Maneno mingi katika lugha ya Kizungu utapata asili yake ni nini? Ni lugha ya Kiarabu, kuonesha namna gani waliathirika watu kama hawa. Bali ukija katika mfano ilmu ya hisabu, katika ilmu ya hisabu wanazuoni wa Kiislamu walikuwa wanashika bendera na wanaongoza katika ilmu kama hii, na aliyevumbua sufuri katika ilmu ya hisabu alikuwa ni Muislamu. Kulikuwa zamani hakuna kitu kinaitwa sufuri katika hesabu. Hesabu zilikuwa sampuli mbili, kuna hesabu za kukusanya na kuna zile zinazojulikana kama Roman numbers, zile za ma X na ma V na ma I. Hizi ndo hisabu zilikuwa zikitumika zamani. Unataka kufika katika hisabu ya 50, basi utapanga 5 mara 10, basi utapanga 10 mara 5, namna hiyo. Sasa ukitaka kufika kwenye malaki na mamilioni utafanya vipi? Taib, tuje katika Roman numbers, unataka kupiga mahesabu ya mamilioni, utapanga X ngapi, upange V ngapi, upange I ngapi? Lakini angalia ilipokuja sufuri ikasahilisha masala ya hisabu kwa fadla ya ulama ya wanazuoni wa Kiislamu. Ukija katika elimu ya aljebra, ambazo kwamba ni katika elimu za hisabu, aliyevumbua elimu kama hii ni Al-Makhzumi. Ni moja katika Al-Khawarizmi, moja katika maulama wa Kiislamu katika wakati wa daula ya khilafa ya Al-Abbasiyya, wakati wa Ma'mun. Khawarizmi ndo alovumbua aljebra, na mpaka leo inaitwa aljebra, asili yake ni neno la Kiarabu aljabr, na mpaka leo mistalahati inayotumika mingine bado asili yake ni ya Kiarabu. Na walikuwa hawaijui elimu hii mpaka kufika karni ya 12 mwaka wa 1145 ndio anakuja Robert of Chester anakifanyia tarjama kitabu hichi cha Khawarizmi kwenda katika lugha ya Kilatini, ndio kuanza kufundishwa katika vyuo katika nchi za Europe. Kabla ya hapo walikuwa hawajui elimu hii. Toka katika elimu ya aljabra nenda katika ilmu ya falak. Katika ilmu ya falak wanazuoni wa Kiislamu walikuwa ndio wako mbele kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ni ilmu inafungamana na ibada. Kwa sababu katika ibada tunakwenda na jua, tunakwenda na mwezi, na hizi zote ni ilmu ya nini? Ni ilmu ya falak.
Ndio unampata Ibnul Haytham yuko mbali katika ilmu ya falak, unakuja kumpata al-Imam Ibn Sina yuko mbali katika ilmu al-falak. Yote haya hizi ni athari ambazo kwamba ziliwekwa na maulama wa Kiislamu, lakini ziko wapi sasa? Sasa akija msomi katika wasomi akisema nimegundua kuwa dunia iko katika kurawiyati shakl, dunia iko katika shakli ya mpira, kila mmoja anaona oh, limegunduliwa jambo jipya, kumbe lipo katika vitabu vya maulama wetu. Ibn al-Haytham amelitaja kitambo, bali Mwenyezi Mungu ameliashiria kitambo katika Al-Qur'an Al-Karim aliposema yukawiru al-laila 'ala an-nahari wa yukawiru an-nahara 'ala al-layl. Yukawiru ni neno kura, kura ni mpira katika lugha ya Kiarabu, yani usiku unajilia mchana kwa shakli ya mpira na mchana unajilia usiku kwa shakli ya mpira. Ni dalili tosha ya kuwa ardhi iko katika kurawiyati shakli. Kwa hivyo ni jambo liko katika Qur'ani, limetajwa na maulama wetu kama kina Ibn al-Haytham, lakini kwa kuwa sisi hatujui elimu yetu, hatujui turathi yetu, anapokuja mtu wa kimagharibi akatuambia ni jambo amelivumbua yeye, ni jambo amelipata yeye kwa mara ya kwanza, tunalichukua moja kwa moja kwa sababu turathi yetu hatujui. Toka katika ilmu al-falak nenda katika ilmu ya physics. Walokuwa wanashika bendera na kuongoza katika ilmu hii walikuwa ni aima wa Kiislamu. Al-Imam Ibn al-Haytham, Al-Imam Ibn Sina alikuwa akieleza namna gani vitu vikipambana ama vitu vikigongana, kwa nini unaona kabla ya kusikia sauti, kwa nini sauti inachelewa unaona kwanza. Yote haya anaeleza katika vitabu vyao aima. Kisha baadaye anakuja Roger Bacon, anachukua vitu alivyovitaja Ibn al-Haytham katika vitabu vyake akidai kuwa amevivumbua yeye, na ni urongo, ameviiba. Lakini kwa kuwa hatuvijui vitu vyetu tunakubali moja kwa moja na kuinua mikono. Nasema Roger Bacon bana, mwanachuoni mkubwa katika fizia, hana mpya shekhe, vyote amevitoa kwa kina Ibn Sina na Ibn al-Haytham. Polo Whitlow mwanafunzi wake alikuwa akichukua kwa Al-Khazini al-Basri, mwanachuoni wa Kiislamu. Lakini tumevitupa elimu zetu, tumezitupa, hatutaki tena kusoma. Ndipo pale wengine wanazitumia, alafu wanakuja kujifanya kuwa wao ndio wamezivumbua. Ukitoka katika ilmu ya fizia, kuna ilmu inayojulikana kama ilmu al-hiyal, elimu ya umakanika. Hii pia ilikuwa ni elimu ipo kutoka zama hizo zilizotangulia kwa maulama wa Kiislamu. Kulikuwa na watu wanaojulikana kama Auladu Musa bin Shakir. Hawa walikuwa ni maulama wakubwa katika elimu hii, mpaka wakatunga kitabu walichokiita Al-Hiyal, wakawa wanataja ndani yake namna gani unaweza kubeba vifaa vizito kwa kupitia nguvu nyepesi, na wakataja mambo mbalimbali yanayohusiana na ilmu kama hii katika vitabu vyao. Ndio inafika daraja wakati wa khilafa ya Harun ar-Rashid, al-Khilafa al-Abbasiyya. Harun ar-Rashid alikuwa na mafungamano kati yake na mfalme wa Ujerumani wakati huo akiitwa Charles. Katika mafungamano yao walikuwa wakitumiana zawadi. Katika zawadi ambazo kwamba Harun ar-Rashid alimtumia Charles Ujerumani ilikuwa ni saa ambayo kwamba ina maji ndani. Saa ambayo kwamba ina maji ndani. Ile saa kwa zama zetu ukiona saa ina maji ndani unashtuka, sio? Ilitengezwa karni 12 zilizopita wakati wa khilafa ya Harun ar-Rashid, mwanzo mwanzo wa karne ya 3 ya Hijiria. Saa ina maji ndani, inapelekwa Ujerumani. Charles anashangazwa, vipi yani saa ina maji ndani? Anawaita wasomi wakubwa wakubwa wa Kijerumani, anawaambia hebu nitatulieni ili fumbo, vipi saa inakuwa na maji ndani? Wanashika vichwa, wanasema hatufahamu. Wasomi wakubwa wa Kijerumani wakati ule wanashindwa kufahamu vipi saa ina maji. Wakawa wanafanya nini? Wanashika vichwa vyao. Angalia mambo yalivyokuwa kichwa chini miguu juu. Sasa mambo yamegeuka. Leo mtu ukiona kifaa cha Kijerumani, ukiona BMW ama Mercedes Benz ama gari lolote la Kijerumani ama kifaa chochote cha Kijerumani, ukaona teknolojia iliyoko ndani, unashika kichwa, unasema Mjerumani si mtu wa kawaida shekhe, yuko mbali kielimu. Huyo unayemshikia kichwa wewe sasa alikushikia wewe zamani, inakuwaje? Mbona imegeuka? Yeye alikuwa akikushikia wewe kichwa zamani, imekuwaje sasa mbona wewe wamshikia yeye? Kwa sababu tumeacha nini?
Tumeacha ilmu. Ukija katika ilmu tibbi ndo usiseme kabisa, maulama wa Kiislamu walikuwa mbali kabisa katika elimu ya tiba, katika medicine. Tunaye fakhri yetu Abu Bakr Razi. Abu Bakr Razi mpaka leo anasomeshwa katika vyuo vikubwa Uingereza, Amerika na katika Princeton University Amerika. Mpaka leo kaa kubwa zaidi, holi kubwa zaidi ya mihadhara imepewa jina la Abu Bakr Razi, na ndio mwanachuoni wa kwanza aliyevumbua nyuzi za kufanyia operesheni, upasuaji. Mpaka leo anasomwa, ametunga vitabu zaidi ya 300 katika elimu ya tiba. Lakini tujiulize, tunavyo? Viko wapi vitabu hivyo? Twavisoma? Tuna matabibu wangapi leo katika miji yetu? Wakati wa Al-Muqtadir Billah, moja katika makhalifa wa daula ya Abbasiya, kulikuja kesi moja katika wagonjwa alipewa dawa kimakosa akafariki. Kesi ikamfikia Khalifa Al-Muqtadir Billah, ikamsikitisha. Kwa nini mtu anapewa dawa kimakosa mpaka anafariki? Akamuita Sinan ibn Qurra, mmoja katika maulama wakubwa wa tiba wakati huo. Akamwambia Sinan bin Qurra, nataka uwakusanye matabibu wote uwafanyie mtihani, atakayefaulu ndo afanye kazi ya tiba, atakayefeli hana ruhusa ya kufanya kazi ya tiba. Waliofaulu mtihani kwa Sinan ibn Qurra wakati huo Baghdadi walikuwa ni matabibu 850 ndani ya mji mmoja. Matabibu 850. Leo katika mji wetu tuna matabibu wangapi wa Kiislamu? Mbona elimu ya tiba tumeiwacha? Mpaka ikafika wakati kunatungwa kitabu kizima Uyunul Anbai fi Tabaqati al-Atibba cha Ibn Abi Saiba. Kitabu kizima anaeleza majina ya mamia na maelfu ya matabibu wa Kiislamu. Kwa tuko mbali katika ilmu tib. Lakini kwa wapi sasa ilmu tib? Taib, tatizo liko wapi? Siku zote tunaambiwa tunatakikana tuangalie mujitama, alafu tufanye vitu viwili, tashkhisu dawa wa takhsisu dawa. Tuangalie maradhi yako wapi na ipi dawa munasibu ya kutatua maradhi kama hayo. Tatizo liko wapi? Kwa nini tumekuwa tunashika mikia katika umma? Kwa nini sisi ndo tumekuwa nyuma kabisa katika swala la elimu, ambapo sisi ndo tulikuwa tunaongoza zamani? Asri hizo tunazozizungumzia, Europe ilikuwa hawajui kitu chaitwa tiba, kutokamana na itikadi yao waliokuwa nayo kuwa unapokuwa mgonjwa ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ulete tauba, Mwenyezi Mungu akupe shifa, kama hukukubaliwa basi utaugua mpaka ufariki, hakuna kujitibu. Ikawa hakuna maendeleo yoyote katika elimu ya tiba. Taib, zimekwenda wapi zote hizi? Tatizo liko wapi? Ummat ikra la taqra, umma wa ikra hausomi, hatupendi kusoma. Na ndio maana tukiangalia marisachi yanayofanywa utaambiwa mtu wa kimagharibi anasoma vitabu vitatu kwa mwaka, na kina sisi tusoma peji 3 kwa mwaka. Hiyo ikitokea wasoma peji 3 tu kwa mwaka. Hebu angalia tofauti, vitabu vitatu kwa mwaka, sisi tunasoma peji ngapi? Peji 3. Hatutaki kusoma, hatupendi kusoma. Na kila mmoja ana sababu zake katika kutopenda kusoma, kila mmoja ana sababu yake. Kuna sababu shakhsi, kuna sababu ya kibinafsi. Kuna mtu hataki kusoma kwa nini? Anaona amefika pengine, mimi nimetosheleka na hivi nilivyo. Unaridhika na ujinga ama ujahili? Mu'min hatakikani kuwa hivyo. Mu'min atafuta elimu min almahdi ila Allah, kutoka kuzaliwa mpaka kuzikwa, mu'min hatakikana asome. Mwingine ni kwa sababu pengine ana maradhi ya kibri, anakwambia mimi nende nikasome tena kwa fulani. Alitokee hilo, afadhali nibaki hivi hivi. Yani tayari kubaki na ujinga wake, lakini asiende kusoma. Na ndo maana Ibn Abbas alikuwa akisema mimani la yataallamani, mimu mbili hazisomi, mustahin wa mustakbir, mwenye haya na mwenye kibri. Hizi mimu mbili hazipati elimu siku zote. Mwenye kibri anasema mimi takuwaje? Mtoto wa juzi na jana yule nilimbeba, alinikojolea, nilimuona kitokwa na makamasi. Si ndo lugha tunazozizungumza?
Ndio lugha tunazotumia katika jamii yetu. Ukimwambia mtu nenda bana, kuna darasa bana ya ustadhi fulani pale, ah, nitakwendaje bana, mtoto wa juzi na jana yule bana, tumembeba tumemuona yule akitambaa. Sasa ukimwona akitambaa hufai kusoma kwake. Imetoka wapi hukumu hiyo ya kuwa mtu akiwa ni mdogo wako hufai kuchukua elimu kwake? Kwani elimu enda kwa umri? Elimu haiendi kwa umri. Madamu mtu Mwenyezi Mungu amemkirimu kwa elimu, amekuzidi, nenda kapige goti usome kwake. Mbona kuchukua pesa hatusemi adhar kama hizo? Leo akija mtoto mdogo wako kwa miaka 30 40 akakupa pesa, unazichukua moja kwa moja, husemi mtoto huna adabu wewe, nakuona ukitambaa utanipaje hela? Anapokuwa amekuletea zawadi, kwa mfano simu, umregeshei, unaichukua. Kuchukua kama ni hela ni zawadi kwa mtoto yafaa, kwa mdogo, lakini kuchukua elimu ndo haifai. Mizani gani tunakwenda nazo? Kwa hivyo kuna sababu shakhsi, sababu ya kibinafsi. Mtu pengine ima ni kibri ama ni haya. Mtu anaona haya, nitaulizaje? Naona haya. Hutosoma siku zote, lazima uulize. Elimu inapatikana kwa kuuliza kwa wingi. Bilisanin saul, alivyoulizwa Ibnu Abbas, ulipata vipi elimu hiyo? Ulifika vipi daraja juu ya elimu? Akasema kwa mambo mawili, bilisanin saul wa qalbin aqul, kwa lisan, kwa ulimi wenye kuuliza sana na akili ambayo kwamba yenye kuzingatia sana. Lazima na uwe na ulimi ambao kwamba utakuwa ni wenye kuuliza sana, ndio utapata faida katika nini? Katika elimu. Ingawa kuna mipaka ya kuuliza, sio chochote chenye kuulizwa. Watakikana uangalie kitu ambacho kwamba kitakupa elimu yenye manufaa ya dunia yako na akhira yako. Usije kuuliza fimbo ya Nabii Musa ilikuwa mti gani. Kuna wengine anauliza maswali kama hayo, fimbo ya Nabii Musa ilikuwa mti gani? Ndugu yangu, ukishajua ni mti gani, utakwenda kuchukua ipige bahari itawanyike, ama utapiga jiwe litoe maji? Kutatokea nini ukishajua ni mti gani? Ama mwingine anatafuta nofu la nyama la yule ng'ombe wa Banu Israila katika Surat al-Baqara, kisha tunakijua, wakaambiwa fakulna dhribuhu bibadhiha, baada ya kuchinjwa ng'ombe kwamba chukueni nofu la nyama mumpige yule maiti atafufuka. Mtu anakuja kukuuliza ilikuwa nyama ya nundu ile ama ya kutoka mguuni ama ya fillet, nyama gani hasa? Sheikh, utafaidika nini na maswali kama hayo? Alikuja bwana mmoja kwa al-Imam Shabi radhiyallahu anhu akamwambia, ya Imam, masmu zaujati Iblisa, mke wa Ibilisi aitwa nani? Ataka kujua jina la mke wa Ibilisi. Basi al-Imam Shabi akamwambia, nasikitika, hiyo ni harusi, mimi sikuhudhuria. Maana ningehudhuria japo ningelisikia jina likitajwa la biharusi ningelijua. Mwingine anakuja kwa al-Imam Abu Hanifa anamwambia, ya Imam, nikiingia katika mto kuoga, nikiingia katika mto kukoga, nikielekea kibla ama nikipe mgongo kibla? Al-Imam Abu Hanifa akamwambia, zielekee nguo zako zisije zikaibiwa. Kwa hivyo kuna baadhi ya asila ambayo kwamba hayakunufaishi chochote, si katika dini yako wala katika akhira yako. Bilisanin saul wa qalbin akul. Hii ni sababu moja ya kutosoma. Sababu nyingine ya kutosoma ni sababu tarfihi, sababu ya kujipumbaza. Yani mtu anataka akae kwa siku angalie mechi mbili tatu za mpira. Mtu atakwambia leo ni Super Sunday bana, kuna Manchester na Arsenali, alafu baada ya hapo tukitoka kwenye Premier League kuna La Liga, sijui Barcelona na Real Madrid, sijui ukitoka hapo kuna nini. Mtu yuko tayari aangalie mechi mbili tatu za mipira kwa siku, masaa 5 na masita yanapotea katika mpira. Bado hujahesabu masaa ya kukaa katika mitandao ya kijamii. Kuna masaa mawili ya tatu ya WhatsApp, kuna yale ya Facebook, ya Twitter. Masaa mingi yanapotea kwa siku kwa sababu ya nini? Sababu tarfihi, kwa sababu ya kujipumbaza tu. Inatupotezea wakati, tunashindwa kuhifadhi wakati kama walivyokuwa aima waliotangulia, walikuwa wakijua namna ya kutumia, sisemi masaa wala madakika, bali masekunde. Baadhi yao, mmoja alikuwa anatembea njiani akasimamishwa, ya Sheikh, nataka kuzungumza na wewe. Akamwambia sawa, lakini kwa sharti. Amwambia sharti gani? Amwambia auqifi shams, lizuie jua, yani zuia wakati kwanza, sitaki unipotezee wakati wangu. Ukiwa waweza kuzuia wakati, zungumza utakalo, lakini kama huwezi kuzuia wakati, usinipotezee wakati wangu. Angalia namna gani walikuwa wakichunga nini? Wakichunga wakati.
Ibn Hibban asema, Abu Hatim na Ibn Abi Hatim mwanawe asema, Ibn Abi Hatim, babangu Abu Hatim katika wanazuoni wakubwa wa hadithi katika ilmu rijal, asema Ibn Abi Hatim, babangu Abu Hatim alikuwa akiniamrisha nimsomee anapokuwa msalani. Ameingia kukidhi haja, lakini hata zile dakika chache za kukidhi haja hataki zipotee vivi. Ananiambia nikae nje na kitabu mimi nimsomee, yeye apate kusikiliza. Al-Imam An-Nawawi akitembea njiani na kitabu huku akisoma. Hivi ndivyo walivyokuwa wakihifadhi nini? Wakihifadhi nyakati zao. Ndo anakuja Abu Bakr ibn Ayash katika wema waliotangulia akisema, huku anazungumzia zama zake, karne 10 na zilizotangulia anazizungumzia. Sijui angeona karne yetu angesema nini. Anasema lau saqata min ahadihim dirhamun, lau mmoja wao ataangusha dirham moja tu, la dhalla yawmahu yaqul, angebaki siku nzima anasema inna lillah dhahaba dirhami, dirham yangu imepotea. Siku nzima mtu anakuambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tadhani kafiwa shekhe, kumbe kapoteza dirhamu. Musiba mkubwa kapata, dirhamu tu imepotea. Asema wa huwa yadhhabu umruhu, na ye umri wake unapotea, masaa yanakatika, siku zinakwenda. Wala yaqulu, wala hasemi inna lillahi dhahaba umri, hasemi inna lillahi umri wangu umepotea. Asema walakad kana lillahi aqwamun yahfadhuna alawqat wa yu'ammirunaha bitta'at. Mwenyezi Mungu alikuwa na watu wa kisawasawa, mijana dume, wakihifadhi wakati na wakiziamirisha nyakati zao kwa kufanya taa. Hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salih katika kuhifadhi wakati. Ndio maana Ibn Mas'ud alikuwa akisema man kana yawmuhu ka amsihi fahuwa maghbun, yule ambaye kwamba leo yake itakuwa sawa na jana yake amenyimwa baraka mtu kama huyo. Vipi wewe kama mu'min leo yako iwe sawa na jana yako? Watakikana kila siku zikienda uwe na taqaddum, uwe na ziada, uwe ni katika, unazidisha katika ibada, unazidisha katika maarifa, unazidisha katika elimu kila siku zikienda. Lakini leo si jana yako inakuwa kama leo yako vipi? Lilasafi shadid, kuna wengine jana yao ni afadhali kuliko leo yao. Pengine jana umefanya jambo la muhimu, leo umepoteza wakati, haukufanya lolote ambalo kwamba ni la muhimu. Kwa hivyo sabab tarfihi hii ni moja katika nini? Katika asbab. Kuna na sabab iktisadi yachangia pia, lazima tuambizane. Sababu ya kiuchumi, vitabu vimekuwa ghali. Ili upate kitabu kimoja tu cha Fathul Bari Sharh Sahih al-Bukhari chahitajia malaki kwa malaki. Sasa mwalimu huyo mwenye kupewa 40,000 ama 100,000 anapofanya kazi atachanga mpaka lini anunue kitabu hicho? Kwa hivyo hii pia inachangia sababu iktisadi ambayo kwamba kwahitajika sasa wale muslihun, wazee wenye hikma, watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewapa uwezo wao, wafungue maktabati, waingize vitabu ndani yake, waweze vijana kuja kusoma ama watu kuja kusoma, kupata nafasi ya kusoma, kwa sababu uwezo wa kununua vitabu ni mgumu. Ikiwa kitabu kimoja utakaa mwaka miwili mitatu ndio ukinunue, vingine utavinunua lini? Hii pia ni sababu katika sababu za kutosoma, na asbab ziko nyingi sana. Ikhwatal iman wal Islam, baada yote hayo, ukisha jua jambo una wajibu wa kulifanyia kazi sasa na kulitenda, kwa sababu alilmu bil amal, elimu ni kwa amali. Alilmu bil amal, alilmu yunadi bil amal, wa illa irtahal, kama ilivyopokewa kutoka kwa As-Sufyanani, Sufyan ath-Thawri na Sufyan ibn Uyayna. Elimu huita amali. Ikiwa elimu imekosa amali, basi huwa haina maana yoyote, na utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini hukufanyia kazi lile ambalo kwamba unalijua. Na hii ni khitabu ambayo kwamba inaelekezwa ama tunajielekezea sisi kwanza, wazungumzaji, mashehe, kabla ya wengine wowote. Na kama wanavyosema aima, mtu anapofua nguo zake husafisha kucha zake kwanza kabla ya kuisafisha ile nguo. Kabla ya kusafisha ile nguo kwanza husafishika zipi? Zile kucha zake husafishika kwanza. Yani mtu atakikana ajitengeze yeye kabla ya kuwahutubu wengine. Na ndivyo walivyokuwa as-salafu salih ridwanullahi alaihim ajma'in, hawaamrishi watu jambo mpaka wafanye wao kwanza.
Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri radhiyallahu anhu, mmoja katika aima wakubwa katika saadatu tabiina. Al-Hasan Al-Basri safari moja alijiliwa na watumwa, walimfuata al-Imam wakamwambia, ya Imam, watu wanakupenda, darasa zako wanazisikiliza sana, wanakufuata, kwa nini huzungumzii fadhila ya kuwacha huru mtumwa ili na sisi tupate kuachwa huru? Al-Imam Al-Hasan akawaitikia akamwambia, inshallah nitaizungumza. Akakaa muda hakuizungumza maudhui kama hiyo. Baadaye, baada ya kupita muda, ndo anakuja kuzungumza Al-Hasan Al-Basri fadhila ya kuacha huru mtumwa. Basi watu wakaathirika na maudhui kama ile, wakaenda wakaacha watumwa wingi huru. Wale watumwa wakarudi tena kwa Al-Imam Al-Hasan Al-Basri wakamwambia, ya Imam, shukran kwanza, umetufanyia khidma kubwa, lakini mbona umechelewa kuizungumza? Ungezungumzia maudhui kama hii kitambo, tungekuwa huru sisi kitambo. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri akawaambia, nilikuwa bado sijalifanya hilo jambo, kwa hivyo nikakaa muda wote ule na changa pesa ili nifikishe kiwango cha kuweza kununua mtumwa, ninunue alafu niwache mimi kwanza ndo nije nizungumzie, ili nikizungumzia niwe nimezungumzia jambo tayari mimi mwenyewe kwanza nishalitenda. Hivi ndivyo walivyokuwa salafu salih. Kwanza wanafanya kabla ya nini? Kabla ya kuzungumza. Na ndo maana maneno yao yalikuwa na athar, kwa sababu yalikuwa yatoka moyoni yanafika moyoni kwa pamoja, moja kwa moja, kuliko yale ambayo kwamba yanatoka wapi? Yanatoka mdomoni yanafika masikioni, hayana athari yoyote kwa watu. Kwa hivyo alilmu bil amal, elimu yataka kufanyiwa nini? Yataka kufanyiwa kazi. Naam, lakini elimu kama hii ili uipate lazima kupatikane adab ndani yake. Ikiwa kumekosekana adabu katika elimu, basi elimu hii huwa haina matunda yoyote. Na ndio maana utapata katika jamii kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu amewaruzuku baadhi ya maalumati, wanajua baadhi ya mambo, lakini elimu yao haina baraka, bali elimu yao huwaletea kibri haswa. Wakawa sasa wanajiona wao hakuna kama wao, wao peke yao ndio peponi, wengine wote motoni, wao peke yao ndio alfirqatun najia, wengine wote motoni, wao peke yao ndio mustafauna, Mwenyezi Mungu amewachagua, wengine wote wako duni. Wakawa wanawatazama makhluqati llahi, viumbe vya Mwenyezi Mungu kwa jicho la dharau. Na hii sio sifa ya mu'min. Hatakikani mu'min kuwa hivyo. Hufai kuangalia kiumbe chochote katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jicho la dharau. Sayyiduna al-Masih Isa alayhi salam, safari moja Nabii Isa anapita pamoja na wanafunzi wake njiani, wakamuona mbwa amefariki. Mbwa yule amejaa wadudu, anatoa harufu mbaya, sura yake imeharibika, yani kila sifa mbaya unayojua ipo kwa yule mbwa. Mmoja katika wanafunzi akasema mbwa huyu anatoa harufu mbaya, mwingine akasema amejaa wadudu, mwingine akasema sura yake imeharibika. Kila mmoja akawa anatoa sifa mbaya ambayo kwamba ipo kwa mbwa kama yule. Sayyiduna Isa akamtazama yule mbwa, alafu akawaambia, ma ashadda bayada asnanihi, angalieni namna gani meno yake yalivyokuwa meupe. Yani Sayyidina Isa akakiangalia kile kitu kizuri zaidi kwa yule mbwa. Ma ashadda bayada asnanihi, akawapa somo wanafunzi wake kwa unapomtazama kiumbe cha Mwenyezi Mungu usitazame naqais, usitazame kasoro, usitazame ilal, nenda kaangalie kile kizuri zaidi kilichokuwa kwa mja kama yule. Kwa nini? Kwa sababu ukitazama kizuri utaathirika ijabian, utaathirika kwa njia nzuri, utataka na wewe ufanye, kutapatikana munafasa katika khairat, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Lakini unapotazama kiovu, hiyo itakuwa ni tabia ya nzi, inaitwa adhubabia kwa maulama. Tabia ya nzi, sharrul wara liuyubi nnasi mushtaghilun mithla adhubabi yar'a mawdi'a alilali. Maulama wasema mtu muovu ni yule ambaye kwamba anachunga sehemu za ila tu, yeye haoni isipokuwa maovu kwa watu. Mithla adhubabi ni kama nzi, yar'a mawdi'a alilali. A'azzakumullah, nzi utampata katika kinyesi, katika kidonda, katika majaa ya taka, zile sehemu chafu chafu ndo utampata nzi, humpati katika sehemu nzuri. Na wanadamu ambao kwamba wana tabia hiyo, nao wanakuwa na tabia ya adhubabia kama nzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala situjalie kuwa na tabia kama hiyo. Mmoja katika wenye hikma, safari moja amechukua karatasi kubwa akachora kitone cheusi katikati.
Alafu akamuonesha mwenzake, akamwambia unaona nini hapa? Yule mwenzake akamwambia naona kitone cheusi. Akamwambia basi weupe wote huu kuona, weupe wote huu kuona, umeona kitone tu hichi cheusi. Ndivyo tulivyo wanadamu, hatuoni huwa yale mazuri. Sisi mara nyingi tunaona nini? Tunaona mabaya. Kwa hivyo ilmu inataka nini? Inataka adab ndio ipate baraka. Naam, na maulama walikuwa wakifundishwa adab kabla ya kufundishwa elimu. Abdullah ibn al-Mubarak asema watoto wetu tulikuwa tukiwafundisha adabu miaka 3 kabla ya kuwapeleka kusoma elimu. Na Ibn Qasim katika wanafunzi wa al-Imam Malik alikuwa akisema lazamtu Malika 10 sinina thamaniyatun fil adabi wa ithnatani fil ilmi fawadidtu an law kanat kulluha adaba. Asema nilikaa na Imam Malik, nililazimiana na Imam Malik miaka 10 mimi. Miaka 8 nilikuwa najifundisha adabu na miaka 2 nikawa najifunza elimu. Asema fawadidtu an law kanat kulluha adaba, nikatamani lao miaka yote ile ingekuwa nimekaa najifundisha adabu, kwa sababu adabu ndio elimu. Lakini wangapi leo wamenyimwa ilmu na baraka ya ilmu kwa kukosa adabu. Moja katika vijana ambao kwamba walikuwa wanadai kupenda elimu alipewa habari kuwa kuna shekhe mwanachuoni amekuja, yuko sehemu fulani anadarisisha, nenda bana utafaidika, kasome kwake. Kijana akatoka akaenda. Akifika katika darasa ya shekhe hajakaa vizuri, anamsikia shekhe anatoa ubeti wa shairi wa Abu Tammam, yadhunnu nnasu bi khaira wa ana sharru nnasu in lam ta'fu anni. Yule bwana akasema wa ana sharru nnasu, mudhafu ilayhi imekuwa marfui tena, sio majiruri. Mbona sehemu ya kasra anatia dhamma huyu, alafu anasifiwa na elimu? Hakuna elimu yoyote hapa. Kainuka kaenda zake. Kwa sababu ya nini? Sehemu ya kasra imetiwa dhamma, wa ana sharru nnasu badala wa ana sharru nasi. Akaondoka kaenda zake. Kumbe ni majaribio. Wajua baadhi ya mashehe kwanza utaka kumwangalia adabu yake yule mwanafunzi. Basi akaenda zake. Baada ya muda yuasikia sifa zaongezeka, mwanachuoni yule amesoma, ana elimu. Akasema nilikwenda kwake, shekhe hajui hata kutofautisha kati ya marfui na majiruri, sehemu ya dham. Wajua hakuna jarima kubwa katika lugha kama kutia kasra ama dhamma sehemu ya kasra, jarima kubwa sana. Ndio mmoja katika mashuara wa Palestina aitwa Abdurrahman akimjibu Shauki katika kasida yake. Shauki alikuwa akisema kum lilmuallimi wafihi tabjila, msimamie imam muallim, mwalimu. Kada almuallimu an yakuna rasula, mwalimu akaribia kuwa mtumi. Kasida ya Shauki. Basi akamjibu akamwambia Shauki yaqulu wama dara bimusibati. Huyu Shauki anasema lakini hajajua msiba ulionisibu mimi na ulionifika. Anasema nini? Kum lilmuallimi wafihi tabjila. Shauki huyo anasema hivyo. Asema uqud, kaa, hakuna kusimama. Fadaituka hal yakunu mubajjalan man kana linushi sighari khalila. Mtu anayepigana na watoto wachanga ama watoto wadogo atapata tabijili kweli huyo? Ama ni adhabu tupu? Asema wayakadu yuklikuni al-amiru biqawlihi kada al-muallimu an yakuna rasula law kana litadrisi naf'an murtaja wa abika lam akun biluyuni bakhila lakinnani usallihu ghaltatan nahwiyatan. Asema ingekuwa kusomesha kuleta matunda ningetoa macho yangu haswa, lakini mimi natengeza kosa la kinahau. Muttakhidhan alkitaba dalila, natumia kitabu Qur'ani kama dalili. Mustadillan bilghurri min ayatihi, natoa dalili aya zake. Wa bilhadithi mufassilan tafsila, na natoa dalili kutoka katika hadithi. Wa akadu ab'athu Sibawaihi min albila, na nakaribia kumfufua Sibawaihi haswa kutoa maneno yake kama ushahidi. Wa adhawihi min ahli alquruni alula, na wenzake katika wale waliotangulia. Asema fa ara himaran ba'da dhalika kullihi rafa'a almudafa ilayhi walmaf'ula. Baada ya kazi yote hiyo na bidii yote hiyo, naja kumpata punda mtoto asiyefahamu kipati kile ninachomsomesha. Rafa almudhafa ilayhi walmaf'ula, amekwenda kumrufaisha mudhafu ilayhi na maf'uli. Kwa hivyo jarima kubwa sana kutia nini? Kutia dhama sehemu ya kasra katika lugha. Vile bwana kainuka kaenda zake.
Aliposifiwa sana akaamua arudi aje amjaribu tena, hajui kuwa yeye ndo anajaribiwa. Akifika katika darasa, shekhe ashamuona, akauregelea ubeti ule ule wa Abu Tamam, akasema yadhunnu nnasu bi khaira wa ana sharru nnasi illa mtaafu anni. Akausoma sawa sawa mara hii. Basi yule kijana akawa ndo anaketi vizuri, anasema sasa nitakaa kusoma. Shekhe katabasamu akasema minan nasi man tadhhabu bihim ad-dhamma wa ta'ti bihim al-kasra, kuna watu upelekwa na dhamma wakarudishwa na kasra. Matatizo. Matatizo. Minan nasi man ta'ti tadhhabu bihim ad-dhamma wa ta'ti bihim al-kasra. Mwingine ataka kwenda ashindane na yule anayesoma kwake. Utapata vipi elimu ukienda kushindana? Iko tabia hiyo, mtu anakwenda badili ya kusoma sasa ataka kushindana. Mmoja katika vijana wa kutoka Fas, Fas ni mji pande za Morocco, alitoka kwenda pande za Spain ambao kwamba ilikuwa ni Andalus wakati huo, kulikuwa na ilmu kubwa huko Qurtuba, kina Imam al-Qurtubi, kina Ibn Hazm al-Andalusi, kina Ibn Abdul Barr, wote maulama wakubwa wakubwa hawa wametoka huko. Alitoka Fas anakwenda kusoma wapi? Andalus huko Spain. Akifika kule badili ya kusoma sasa akaanza kujadiliana sasa na walimu, ataka kushindana na walimu. Sheikh, umekwenda kusoma, piga goti kwanza usome, badili ya kujadiliana na walimu. Mmoja katika wanafunzi hakufurahishwa na ile hali, akatunga beti mbili, akasema atana talibun min ahli fasi yujadilu fil kitabi wa fil qiyasi wa ma fasun bibaldatihi walakin fasa yafsu fasaan fahuwa fasi. Asema ametujilia mwanafunzi kutoka Fasi, yujadilu fil kitabi wa fil qiyasi, yujadili katika nini? Kitabu na qiyasi. Asema wama fasun bibaldatihi, tukisema Fas msione tukusudia ule mji wake aliotoka. Asema walakin fasa yafsu fisaan fahuwa fasi. Fasa katika lugha ya Kiarabu ni kutokwa na upepo, azakumullah. Nasema anakuja kutokwa na upepo tu huyu. Fasa yafsu fasaan fahuwa fasi. Kwa hivyo mimfasi sio kutoka fasi mji, kutokamana na kutokwa na upepo tu. Anakuja badili awe na elimu. Ndio tatizo linalotukabili katika jamii zetu. Ndio yule mmoja katika maulama akasema atana min al-a'rabi qaumun tafakkahu wa laysa lahum fil fiqhi abun wala jaddu yaquluna hadha indana ghairu jaizin faman antum hatta yakuna lakum indu. Kama umekuja watu kutoka ubeduini huko, tafakahu, wajifanya hakuna wenye elimu kama wao. Walaisa lahum fil fiqhi abun wala jaddu, kihakika katika fiqhi hawana baba wala babu, hawana wajualo. Lugha yao wanayoitumia yaquluna hadha indana ghairu jaizin, wanakwambia bana, hili kwetu halifai, kwetu halifai. Asema faman antumu, nyinyi nani? Hatta yakuna lakum indu, mpaka muwe na kwenu. Nyinyi nani haswa? Unaposema kwetu sisi halifai, nyinyi nani? Sitoka jambo lafaa kwa Mungu, lafaa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, usiniambie kwetu, kwetu wewe nani? Sasa hili ndo tatizo linalotukumba katika jamii yetu. Ndipo pale mtu unapomkhalifu katika jambo anakuona umemkhalifu Mungu na Mtume, badili ya kujua amekhalifiwa yeye. Mtu anapokukhalifu katika fikra yako ama katika jambo unalolifata wewe, huwa amekukhalifu wewe, hajamkhalifu Mungu na Mtume. Aya ni maasuma, hadithi ni maasumi, lakini ufahamu wangu mimi na wewe katika aya na hadithi si maasum. Nimekhalifu ufahamu wako wewe, lakini nikikukhalifu wewe nimekukhalifu Mungu na Mtume. Tatizo kubwa ndo Ibn Sina alikuwa akisema bulina biqaumin yadhunnuna anna Allaha lam yahdi siwahum. Tumeonjwa na watu, tumepewa mtihani wa watu ambao kwamba wanadhani kwa Mwenyezi Mungu hakuongoza isipokuwa wao. Kwa nini twenda mbali? Lima tudhayiku wasi'a, kwa nini tubane lilokuwa ambalo kwamba ni wasi, lilokuwa ni pana? Kwa hivyo ikhwata al-imani wal Islam, naona wakati umekwenda. Elimu ni muhimu, sote tusome, na kwa wazazi watie bidii kuwasomesha watoto wao kwa kila sampuli ya usluba, hata kama itakuwa ni kuwapendekezea kwa zawadi. Malik ibn Dinar asema babangu alikuwa akiniambia nikihifadhi hadithi moja atanipa dirham moja. Asema nikahifadhi hadithi nyingi sana.
Waweza kutumia uslubu huo na mwanao ili umpendekeze elimu. Mwanangu, ukihifadhi sura moja ya Qur'ani nitakupa shilingi 1000. 1000 sio hela kubwa. Qur'ani hata ukailipia mamilioni bado hujaipa haki yake. Lakini kinachokusudiwa ni kumpa himma yule kijana, kumpa himma yule mtoto ili apate kusoma. Ikiwa mtoto hakupata himma kutoka kwangu mimi na wewe kama wazazi, basi hatothamini elimu. Na asipothamini elimu, hatutakuwa na generation, hatutokuwa na jil ambayo kwamba itakuwa ni wasomi, itakuwa ni wenye kuhuisha elimu. Sisi tunataka generation ambayo kwamba itakulia ikiwa inaongoza katika kila elimu, ili turudi katika majidi ambayo kwamba tulikuwa ndani yake katika zama zile karne 10 na zilizotangulia, kama tulivyokuwa tunaongoza. Twaweza kurudi, sio kwa hatuwezi. Na Mwenyezi Mungu ashatuambia wal aqibatu lilmuttaqin, wal aqibatu, mwisho ni wa muttaquna. Madamu mwisho ni wa muttaquna, tuweza kurudi tukaongoza kama tulivyoongoza mwanzo. Lakini mambo sio kwa kutamani, mambo sio kwa kutamani. Mwingine ataka atamani tu bana, mimi leo nilale, kesho niamke mwanachuoni, litakuwaje hilo? Al-Imam Zamakhshari alikuwa akisema aabitu saharana duja watabituhu nauma watabghi ba'da dhaka lihaqi, yani mimi nikeshe usiku mzima nasoma, wewe usiku mzima umelala, alafu asubuhi tukiamka utaka tuwe sawa, litakuwaje hivyo? Haliwi, hata si adala ijtimaia. Kwa hivyo tufanye bidii, tufanye bidii na watoto wetu, madurus, durusi zinazowekwa katika masaji sehemu mbalimbali, tuhudhurie, tusome, tuwashike hata wale ambao kwamba mnaona wamesoma na hawaweki nafasi za madarsa, washikeni, wabaneni, ombe tuwekeni nafasi za madarsa na sisi tusome, ili tupate kujua nini, tupate kujua dini yetu, na tusome pande zote, elimu za sheria na elimu za maisha kama tulivyotaja. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa amalan mutaqabbala wa shifaan min kulli da. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Inshallah, ikiwa kiutaratibu kuna nafasi ya maswali, basi tutapokea japo mawili matatu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katika hichi kipande cha mwisho ambacho umekigusia kwamba kuhusu kuwa encourage watoto kuhusu kusoma, niliwahi kumsikia shekhe mmoja anazungumza kwamba kama utamwambia mwanao kwamba labda soma ili nitakupa kitu fulani, ili jambo halifai, ni haramu au bid'a, kwa sababu itakuwa baada ya kwamba anasoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu au anaswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, atakuwa anakufanyia wewe. Hebu tuweke sawa vizuri kidogo swali.
Swali zuri anauliza Sheikh wa hichi kipengele cha kuwahimiza watoto kusoma kwa kuwapa zawadi, asema amemsikia Sheikh fulani akisema kuwa ni bid'a, halifai, kwa sababu badili ya kijana kusoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu atakuwa asoma kwa ajili ya kupata ile zawadi. Naam. Kadhia taban kumkuza kijana katika yakini na ikhlasi ni jambo zuri, lakini ajuaje kutofautisha hapo kijana huko katika marhala ya kumpa himma? Atakapokuja kuwa ile himma ishamuingia sasa, ana hamu yeye kusoma bila kupewa zawadi, hapo atakuwa shafikia marhala ya kuweza kutofautisha kati ya nini, kusoma lillahi na kutosoma kwa ajili ya zawadi ama kwa ajili ya dunia. Na ingekuwa ni jambo halifai wasingelifanya salaf wema waliotangulia. Malik ibn Dinar ni katika mabwana wakubwa wa salaf, na babake ni katika waja wema pia waliokuwa, na halikufanywa na babake peke yake, limefanywa na wengi katika maulama. Kwa hivyo inaweza kutumika kwa sababu hata unapomhimiza mtoto kwa kumpa zawadi ili asome, umefanya pia lillahi, kwa sababu wewe lengo lako ili apate kujua dini yake, apate kujua elimu, ndo apate kurufaishwa daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inshallah halina tatizo lolote.
Yeah. Na hilo ni changamoto kwa sababu ya taaluma. Tatizo lilokuwepo kwamba imefikia hatua sasa hivi watu wanazungumza kwamba Imam Shafii kuna kauli alizungumza kwamba haifai kuwasomea watu khitma Na tunakoelekea wengine wanaleta sintofahamu manake. Sasa ningependa uizungumzie hii, labda kuna usahihi gani juu ya kauli ya Imam Shafi'i? Tunajua alihama kutoka Iraq na kwenda nchi nyingine, akasema baadhi ya kauli hizi hazina nguvu, hizi nyingine zikawa zina nguvu. Sijui hapa usahihi uko wapi?
Naam, Sheikh anauliza swala la kunasibishwa maneno haya kwa Imam Shafi ambayo ni kadhia ya thawabu za kumsomea maiti Qur'ani zinamfikia ama hazimfikii. Sema kuna nasibishwa kwa Imam Shafi hazimfikii thawabu za kumsomea Qur'ani. Ni hivyo kama nimekufahamu. Naam. Swala hili naam lipo, limenukuliwa kuwa al-Imam Shafi anasema thawabu za kumsomea maiti Qur'ani hazimfikii, na amelinukuu al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake. Lakini kama vile Ibn Kathir amenukuu kwa Imam Shafi amesema thawabu za kumsomea Qur'ani hazimfikii maiti, na vile vile kuna walonukuu kinyume kwa Imam Shafi amesema zamfikia. Katika walonukuu kinyume ni al-Imam Al-Khallal, mmoja katika maulama wa salaf aliyefariki mwaka wa 311 Hijiria, yani baada Imam Shafi kwa miaka 107 takriban. Imam Shafi amefariki mwaka 204 na yeye amefariki mwaka 311 Hijiria. Anataja katika kitabu chake Al-Jami' katika juz Al-Qiraa ala Al-Qubur, asema Al-Imam Shafi'i aliulizwa, je, yafaa kumsomea maiti Qur'ani? Akasema naam, haina neno, yafaa kumsomea. Kwa hivyo kama vile Ibn Kathir amenukuu hivi na huyu amenukuu kinyume Al-Khallal. Na sio peke yake, Muhammad bin Said Al-Qattan ambaye kwamba amefariki mwaka wa 314 katika kitabu chake An-Naf'ul Amim anasema Al-Imam Shafi'i aliulizwa swala la mtu kumsomea maiti Qur'ani, akasema lafaa, na akasema akienda kumzuru Al-Layth ibn Sa'ad atamsomea khitma, na kila akienda atakuwa akimsomea khitma Al-Layth ibn Sa'ad. Yani alisema lafaa na mwenyewe akalifanya. Hivi ndivyo alivyonukuu nani? Al-Qattan. Watatu ni Al-Imam An-Nawawi katika kitabu chake Al-Majmu' na kitabu chake Al-Adhkar na katika kitabu chake Riyadhus Salihin, asema Imam Shafi amesema yafaa kumsomea maiti Qur'ani, na ukiweza kuimaliza Qur'ani yote ni bora. Kwa hivyo sasa hapa inabidi tuweke katika mizani, huku tuna maneno yalonukuliwa na Ibn Kathiri na huku tuna maneno yalonukuliwa na nani? Na hawa watatu na wengineo, sio kuwa ni hawa watatu peke yao. Yapi tutayatanguliza ili tunayanasibishe na Imam Shafi? Gani yatakuwa yana uzito zaidi katika hizi pande mbili? Bila shaka ni upande huu wa pili kwa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza, hawa walikuwa karibu zaidi na Imam Shafi. Ibn Kathiri alikuwa katika karni ya 8 na hawa walikuwa katika karni ya 4 mwanzo mwanzo, na Imam Shafi amefariki karni ya 3 mwanzo mwanzo. Yani kati yao na Imam Shafi kuna karni moja peke yake. Yani wao wakimnukuu Imam Shafi wako karibu zaidi, maneno yao yana siha zaidi kuliko yule ambaye kwamba yuko karni ya 8. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, hawa ni wengi kuliko huyu mmoja. Sababu ya tatu, Al-Imam Ibn Kathir pamoja na kuwa yeye madhehebu yake ni madhehebu ya Imam Shafi katika fikihi, lakini si katika maulama wanaotegemewa katika fiqhi ya Imam Shafi katika kunukuu madhehebu, tofauti na Al-Imam An-Nawawi. Imam Nawawi ni mwanachuoni mkubwa katika madhehebu ya Imam Shafi, mpaka ikitajwa Ash-Shaykhani wanakusudiwa Ar-Rafi'i na An-Nawawi. Amefika daraja ya juu kabisa katika madhehebu ya Al-Imam Shafi. Kwa hivyo anaponukuu Nawawi jambo katika fiqh na anaponukuu Ibn Kathir, anatangulizwa nani? Anatangulizwa Al-Imam An-Nawawi radhiyallahu anhu wa arda. Naam. Na haswa haswa kwa kuwa Ibn Kathir mara nyingi hanukuu yeye fiqhi. Ukirudi katika vitabu vya fiqhi vya madhehebu ya Al-Imam Ash-Shafi'i, si mara nyingi kumpata Al-Imam Ibn Kathir anatajwa kama mmoja katika wanaonukuu madhehebu.
Kwa hivyo kauli ambayo kwamba ni yenye nguvu inayonasibishwa na al-Imam Shafi'i ni kwa thawabu za kumsomea maiti Qur'ani zinamfikia, na ndo kauli hata ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ameitaja katika Majmu'ul Fatawa, asema thawabu za kisomo cha Qur'ani zinamfikia maiti, bali ni amali ya umma. Maulama waliotangulia walikuwa wakisoma wakisomewa. Ukirudi katika Siyar A'lam an-Nubala cha al-Imam Adh-Dhahabi akimzungumzia Abu Ja'far al-Hashimi katika maulama wa madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal, asema huyu alipofariki alisomewa khitma 10,000, sio moja wala mbili, khitma 10,000. Alipomzungumzia As-Siraj al-Imam Adh-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala, alipomzungumzia As-Siraj Muhammad ibn Ishaq akasema As-Siraj alimsomea Mtumi khitma 12,000. Alipomzungumzia Ibn al-Jauzi mwenye Sifatu Safwa, Adh-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala anamzungumzia Ibn al-Jauzi, na vile vile Abu Ya'la katika Tabaqati al-Hanabila, na vile vile al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika Dhailu Tabaqati al-Hanabila. Wote watatu wakimzungumzia Ibn Jauzi wanasema alifariki Ramadhani na alisomewa khitma mwezi mzima wa Ramadhani. Ukija ukimsoma Abu Bakr al-Khatib, Ahmad ibn Abi Bakr al-Khatib katika Tarikhu Dimashq ya Ibn Asakir, Ibn Asakir asema alipofariki Ahmad ibn Abi Bakr al-Khatib walikusanyika maulama wa hadithi, maulama wa tafsiri, maulama wa fiqhi, maulama wa fani mbalimbali, walikusanyika wakamsomea Qur'ani wama wakamsomea khatamat. Bali ukirudi katika Al-Bidaya wa Nihaya cha al-Imam Ibn Kathir, mwanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Al-Imam Ibn Kathir katika mujallad wa mwisho wa 14 wa Al-Bidaya wa Nihaya ameweka mlango pale, ameuita babu wafati Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Mlango anaeleza kifo cha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, asema wa khutimat lahu khatamatun kathira, alisomewa khitma nyingi. Yani hata Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alisomewa khitma nyingi. Kwa hivyo ni amali ya salaf, amali ya wema waliotangulia, walikuwa wakisoma wakisomewa, na ndo kauli yenye nguvu katika nini, katika madhehebu ya al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu wa arda, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wakati umeenda sana.
Tunamshukuru kwa mara nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala